Toa ushahidi mkubwa kuwa Mungu yupo.
Mungu anasema kuwa uduni astajibu lakum, ombeni nitayakubali maombi yenu. Inamaanisha Mungu yupo anayekubali maombi na kuwasaidia waja wake.
Mungu anapenda jambo lipi kwa waja wake?
Mungu anapenda sana waja wake wamuombe sana na wamtegemee kila jambo.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah summa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhili yake tumeweza kupata nafasi katika kushiriki katika kambi ya wasichana. Kambi hili inahusu wasichana wa mkoa wa Simiyu na Mara, wale wasichana walioko vizuri matawini kwao katika kusoma elimu ya dini. Tumewachagua miongoni mwao kutoka matawi tofauti tofauti, wakaja hapo kufanya mitihani. Namuomba huyu msichana aliyoko mbele yangu ajitambulishe, nikamuulize maswali.
Kwa majina ninaitwa Aisha Sai, nimetokea tawi la Nangale.
Mashaallah. Naam, soma tasmia na tafsiri yake.
Bismillahi, kwa jina la Allah Rahmani mwingi wa rehema, Rahimu mwingi wa ukarimu.
Soma kalima tayyiba na tafsiri yake.
La ilaha illallahu, hakuna apasaye kuabudiwa ila lahu ila Allah.
Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Rasulullah.
Rasulullah ni mtume wa Allah.
Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah ni dhati yenye sifa zote njema na isiyo na mapungufu yoyote.
Maana ya jina la Allah ni nini? Jina gani limetajwa sana katika Qur'ani?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmia ni kusoma bismillahir rahmanir rahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma bismillahir rahmanir rahim.
Kuna faida gani kuisoma Bismillahirrahmanirrahim?
Mwenyezi Mungu huleta baraka na msaada wake katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi ya sifa zake anajua Mwenyezi Mungu pekee.
Sifa ngapi za Mwenyezi Mungu zimetajwa katika Qur'an tukufu?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Ar-Rahman mwingi wa rehema, Rahim mwingi wa ukarimu, Al-Maliki mfalme.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtukufu na ndiye anayesifiwa kwa kila sifa njema na yu mbali na sifa mbaya, mwenye uwezo kabisa, muumbaji, mwenye kujua kila siri, mwenye hekima, mzima wa milele, hasinzii na wala halali.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mungu yu kila mahali mbinguni na ardhini. Sura Al-An'am na sehemu nyingine Qur'ani inasema Mungu yupo pamoja nanyi popote mlipo.
Je, tunaweza kumuona Allah?
Hatuwezi kumuona Allah kwa macho yetu, lakini yeye huonekana kwa kupitia sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mungu ndiye aliyeniumba na ndiye aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
La, Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yeyote.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mungu ni muumbaji, si kiumbe, hali mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mwana wala hana mshirika wala ndugu.
Dalili gani ikuonyeshayo Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja na wa pekee. Mungu ni mmoja na wa pekee. Kama miungu wangelikuwa wengi wangaliharibu utaratibu wa dunia, kwa sababu Mungu mmoja angalitaka wakati wa usiku uwe mchana na mwingine angalitaka wakati wa mchana uwe usiku. Na lau kama miungu wangekuwa wengi, na lau ingelazimika kuwa Mungu ni mhitaji wa kusaidiwa, lakini yeye hana hata ya kusaidiwa kwa sababu anao uwezo juu ya kila kitu.
Qur'an tukufu inasema juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Basi mahali popote mgeukiapo ndipo mtaukuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Naam, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake.
Wapenzi wake wana kina nani?
Wapenzi wake ni wanaomfuata kwa nia safi na kuzitii sawasawa amri zake zote.
Je, sifa yake ya kuongea imekuisha baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam?
La, sifa yake ya kuongea haijakwisha bali inaendelea mpaka siku ya Kiyama kama sifa zake zingine.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea tauba?
Mwenyezi Mungu hupokea toba ya watumishi wake wote.
Dalili gani ikuonyeshayo kuwa Mungu yupo?
Kila kitu kinadhihirika kwa kuwa kina mtengenezaji wake. Hivyo sisi tunaona ulimwengu, ardhi, jua na mwezi, miti na matunda na kadhalika. Vinatupa imani kwa kuwa yupo aliyeviumba na yeye ndiye Mungu.
Toa ushahidi mkubwa kuwa Mungu yupo.
Mungu anasema kuwa uduni astajibu lakum, ombeni nitayakubali maombi yenu. Inamaanisha Mungu yupo anayekubali maombi na kuwasaidia waja wake.
Mungu anapenda jambo lipi kwa waja wake?
Mungu anapenda sana waja wake wamuombe sana na wamtegemee kila jambo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha gani?
Mwenyezi Mungu anajua sana kila lugha. Tunaweza kumuomba katika lugha yoyote ile.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alituagiza kufanya nini pindi mtoto mchanga anapozaliwa?
Mtoto achukuliwe katika mikono na kusomewa azana katika sikio lake la kuume, asomewe ikama sikio lake la kushoto.
Muislamu akisikia habari njema anatakiwa kusema nini?
Alhamdulillah, sifa zote njema zinamhusu Allah.
Kataballahu
Mungu amekwisha andika,
la aghlibanna
bila shaka nitashinda
ana wa rusuli
mimi
wa rusuli
na mitume wangu.
inna Allaha kaviyun aziz.
Hakika Allah ni mwenye nguvu, hakika mwenye ushindi kamili.
Sura 58 aya 22 inathibitisha nini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu?
Inathibitisha ushindi wake pamoja na mitume wake.
Eleza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya rehema ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mrehemevu mara 10,000 ya mama mzazi.
Eleza kauli moja maarufu ya Sayyidina Ahmad kuhusu Mwenyezi Mungu.
Pepo yetu ni Mungu wetu.
Unapoingia nyumbani au unapokutana na mtu yeyote unapaswa kusema nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Nifafanue kidogo. Mabinti wanapokutana na wakina mama au mabinti wenzao wanapaswa kusema assalamu alaikum warahmatullah, au baba, mama au walioko karibu sana, kwa mfano kaka yako, mdogo wako, baba yako, mama yako. Mama yako tayari kwa sababu ni mwanamke, au baadaye mume wako wanapoolewa. Sisi tunapaswa kusema assalamu alaikum kama wasichana. Nisihusishe mimi sio msichana. Wasichana au wanawake wanapaswa kusema assalamu alaikum kwa rika zao, sawa, au ndugu wa karibu sana. Hamlazimishi mtani mnapotembea mnasema assalamu alaikum, hamlazimishwi, sawa. Kama mnasema kuna dhambi sana, sawa. Imeeleweka? Mnalazimishwa kwa wale ambao nimewataja. Mtu asichukulie maanani kwamba leo kila nitapopita sokoni au nje nitasalimiana wote. Hamna. Sawa. Toa tafsiri ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amani iwe juu yenu na rehema za Allah.
Wakati gani tunaweza kumuomba Mwenyezi Mungu?
Wakati wote tunatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu sawa na mahitaji yetu.
Soma dua ya kuzidisha ilmu.
Rabbi zidni ilman.
Nini maana ya Rabbi zidni ilma?
E Mola wangu nizidishie elimu.
Kabla ya kusema nitafanya hili na lile, unatakiwa kufanya nini? Kusema nini?
Inshallah, Mungu akipenda.
Ukifanya kosa unatakiwa kumuomba nini Allah?
Napaswa kumuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kusema astaghfirullahi rabbi min kulli zambini wa atubu ilahi.
Toa tafsiri ya astaghfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilayh.
Namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kila dhambi na ninatubu kwake.
Ukipokea kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote unatakiwa kusema nini?
Jazakumlillahi khairan, Mungu akulipe malipo mema.
Ukiwa unaona kitu kizuri au mandhari mazuri unapaswa kusema nini?
Mashallah, kama alivyopenda Mungu.
Sio abe au mshangao mwingine, unasema mashaallah, kama alivyopenda Mwenyezi Mungu kuiumba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini kuhusu kuanza kazi?
Tuanze na mkono wa kulia na kusoma Bismillah.
Mkono gani utumike kusafisha pua na baada ya haja ndogo na kubwa?
Mkono wa kushoto.
Kuna faida hii. Kwa mfano tunapotumia mkono wa kulia kwa kazi nyingine zaidi ya kazi zilizotajwa hapo. Kwa mfano mtu kama hajasafisha mkono baada ya kutoka chooni na ametumia mkono wa kushoto, kuna uwezekano mkubwa asipate magonjwa. Sawa. Kwa hiyo Mtume ametenganisha kutumia mikono kwa kazi tofauti tofauti. Sawa. Kwa hiyo hikma pia hiyo tuelewe. Ukiwa unapata habari ya kifo cha mtu yeyote au hasara fulani ilitokea nyumbani kwako au mtu mwingine, unatakiwa kusema nini?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Toa tafsiri ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Nini maana ya ushirikina?
Ni kumuabudu asiye Mwenyezi Mungu ni ushirikina.
Ukisema Yesu ni Mungu au ukimshirikisha mtu yeyote na Mwenyezi Mungu, je, jambo hili linamfurahisha Mwenyezi Mungu?
Hapana, halimfurahishi hata kidogo kumshirikisha Mungu na mtu yeyote au kitu chochote. Jambo hili ni kama kumtukana matusi.
Natoaga mfano kwamba binti akisema huyu sio baba yangu, hali ni baba yake, sio amemtukana? Au aseme huyu baba yangu, hali sio baba yake, si kutukana baba yake na mama yake, au sio? Hivi hivi Yesu kama ni mtu kama sisi, alikuwa anakula, alikuwa analala, kama Yesu mwenyewe asipolala anakufa, asipokula anakufa. Mtu kama sisi, sawa, mtakatifu, mtu mwema sana, ni mtu wa Mwenyezi Mungu, mtu mzuri, lakini ni mtu bado, si hawezi kuwa Mungu. Kumuita Mungu ni tusi. Kama unamuita baba mtu yeyote baba yako badala ya baba yako ni matusi, au sio? Kwa hiyo tuelewe hili jambo. Nini maana ya unabii?
Unabii ni habari kubwa au ubashiri utokao kwa Mwenyezi Mungu.
Mtu anapopewa ufunuo kwa wingi anaitwaje?
Unabii mtume au mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kwa nini nabii anaitwa mjumbe?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu humtuma kwa maneno yake na ujumbe wake
Mitume huja duniani kwa lengo gani?
ili kuwaongoza watu sawa na maagizo ya Mungu katika njia iliyonyooka, kuwasuluhisha waache maovu na kutenda wema.
Ni kipindi gani ambacho mitume huja duniani?
Watu wanapoacha njia ya Mungu na uovu na ufisadi unapozidi duniani.
Je, ufisadi na uovu umekwisha duniani?
La, haujakwisha bali utaendelea hadi siku ya Kiyama.
Mitume wangapi waliodhihiri duniani hadi sasa?
Mitume 124,000 waliodhihiri duniani.
Bainisha baadhi ya majina ya mitume waliotajwa ndani ya Qur'an tukufu.
Adam, Nuhu, Zakaria, Isa, Ahmad, Muhammadi, Yusufu, Daudi, Ibrahimu. Amani ya Mungu iwe juu yao.
Kuna aina ngapi za mtume zitaje?
Kuna aina mbili za mitume, nazo ni mitume waliokuja na sheria mpya na mitume waliosadikisha sheria iliyopita kabla yao.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, ni ishara ya Mola wako.
Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu yesimfu, subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola